Yesu ni nuru ya biashara. Yesu ni nuru ya uchumi wako. Yesu ni nuru ya kazi yako. Yesu ni nuru ya ndoa yako. Popote ulipokiwa, nasema inuka tena angaza. Nasema inuka angaza. Popote nafasi yako watesi na wachawi walikuwa wameikalia, hiyo nafasi iachiwe, ukapokea nafasi yako. Nafasi yako ikarejeshwe kwa jina la Yesu. Kibali cha kimungu kikikaa juu yako, kila kitu kinabadilika. Kibali kikikaa kwako, ndoa yako inabadilika. Kibali cha Mungu kikikaa kwako, mambo yanabadilika. Kibali kinakutafuta hata kama ulisahaulika. Nasema Daudi alisahaulika, watu wakakusanya faili lake wakalifukia kabisa, na baba yake akalifukia, akawaambia nikaniletee watoto wako wote. Oh, Yesu akakusanya wale pekee aliowakumbuka, aliokuwa na mafaili yao, akawakusanya. Maandiko yananiambia ya kwamba Biblia inasema Samueli akauliza akasema, je, ni hawa tu? Hakuna aliyesalia? Akasema yuko mdogo. Sikia, katika udogo wako ambao watu wanaona umesahaulika, nasema Bwana afanye jambo juu yako, hata kama wanasema ni udogo, Bwana afanye jambo juu yako litakalosababisha wamjue Mungu wako, ya kwamba si wa kawaida, ya kwamba ni wa kipekee, ya kwamba anaweza. Ni nani aelewa jambo hili? Wakati dunia imekushusha, acha wakushushe tu ili Bwana akupandishe. Acha wakushushe tu ili Bwana akupandishe. Mungu anasema wajikwezao watashushwa, lakini wajishushao watakwezwa na Bwana. Acha Bwana atakupandisha. Na hili ndio neno la Kristo ambalo ameliachilia siku ya leo, ya kwamba subiri kupandishwa na Bwana, subiri kuinuliwa na Bwana, subiri kupandishwa na Yesu, subiri kupandishwa na Yesu. Yawezekana ulitegemea mtu ukasema atanipandisha, huyo mtu akataka rushwa. Yawezekana ulitegemea mtu ya kwamba atanipeleka, akataka rushwa mikononi mwako. Ninasema neno hili jioni ya leo, ninasema neno hili asubuhi ya leo ya kwamba subiri saa ya Bwana atakuinua tu. Maandiko yananiambia humtoa mnyonge mavumbini na kumketisha na wakuu.